Ndugu zangu, natafuta maneno ya kuelezea, unabaki tu kucheka. Haleluya. Haleluya. Yesu anatukuzwa sana. Alichokifanya, man, utakiwa kutafuta, natafuta notes mpya, sijui nitafundisha nini. Ni Kristo kutukuzwa. Inaweza ukahubiri maisha yako yote hiyo tu. Ndugu zangu, unasikia mtu anasema the same thing uliosikia jana ni brand new. Unajua kwa nini? Sababu roho yako inachangamka kile anaposikia habari za ukombozi wako. Lakini masikio ya utafiti, apostle atakuja na ujumbe gani leo? Ni ule ule. Haleluya. Haleluya. Ni ule ule. Sababu habadiliki. Hey, he is unchangeable changer. Haleluya. Hey. Mwambie mwenzako tuko mahali sahihi. Najua umepata session nzuri sana asubuhi leo. Na umejengwa kabisa. Na unaweza kupata nafasi ya kukaa ili uendelee kujengwa. Haleluya. Haleluya. Bila shaka una notebook yako, una Biblia yako na una kalamu yako, si ndio? Na utulivu wako na akili yako unayo. Sije kama umeacha nyumbani. Si mambo ya roho hahitaji akili. No, ndio maana wanafundishwa na notebook ipo. Haleluya. Ninataka kuweka msingi wa mambo kadhaa hivi yatakayotusaidia huko mbele. Najua tumesikia habari za roho leo asubuhi, imekuwa kitu kizuri sana. Nataka tuangalie kidogo maandiko matakatifu. Wangapi wana Biblia zao? Unaelewa hiki kitabu? Bwana asifiwe. Hii kitabu inaweza ikawa kama bastola uliokabidhiwa. Unaweza ukatumia kujilindia au kujiulia. The same book. Hallelujah. Kwa maana nataka kidogo nizungumze juu ya maandiko matakatifu. Nasema hii topic gani? Yes, juu ya maandiko matakatifu. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu chanzo cha udhaifu mkubwa wa mambo ya usio imani, hii kitabu hakichukulii serious. Bwana asifiwe. Na unajua siku ulipookoka uliambiwa uambatane na hiki kitabu, si ndio? Shida ni kwamba wengi hatujafundishwa namna ya kukitumia. Kwa tunajikuta tunaangukia kwenye makosa mara nyingi kwa sababu hatujajua nini kipo huku. How to handle this material. Kama ambapo imekuwa shida kwa kanisa leo, jambo mtu anapookoka na unahisi anaweza akawa anajua kila kitu. Kwa hiyo unaambiwa anza kuomba leo kama vile unajua kuomba. Imagine unapewa, unaokoka alafu unaambiwa wewe kuanzia leo omba, alafu unakuta umeangalia zile filamu za Kinigeria za Suicide Mission. Alafu ndo unatumia kama kigezo cha kuomba. Kwa hiyo unaangalia mwenzako alikuwa anaomba, anakemea mapepo, ameshika Biblia hivi. Shh, toka. Kesho na wewe mtaani utafanyeje? Unasema, walikuwa wanaombaje kwenye filamu? Unasahau kwamba walikuwa wanaigiza, na wanaigiza maigizo waliokuwa wanaigiza kwenye igizo. Wala asifiwe. Kwa mtu anaanza kufanya vituko tu, anasema, akatoa wapi? Unaona pale una fire, fire, fire. Unasoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna hata mtu mmoja aliomba maombi yanaitwa fire, fire, fire. Lakini wewe ni fire kwenye ibada. Nini kimetokea? Kwa sababu tuna assume sana. Tuna assume mtu akipewa Biblia anaelewa. Kwa anakimbilia tu, anasema mstari umeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi, anaanza kusaka mtaani. Lete jiwe, lete nini? Anasema ni mambo ya roho, basi tuwe kwa roho. Ninanyonga nani? Anatengeneza tu theology za ajabu ajabu kwa sababu hatukai chini na kuangalia nini kipo hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuelekezwe namna ya kutumia. Kwa kuelewa Biblia inakusaidia usiingie kwenye mafundisho potofu. Bwana asifiwe.
Usiingie kwenye mafundisho potofu kisha elewa Biblia. Kuna vitu vingi utaacha kufanya kama ukiwa tu makini kwenye kusoma Biblia. Tunaelewana mpaka hapo? In fact, ndio maana tunawaambia uwe na notebook yako, kalamu na Biblia na akili yako iwepo, kwa sababu ukitaka kushinda mafundisho potofu, njia ya kwanza ni kutoacha akili nyumbani. Ukiwa tu a good thinker, huwezi kudanganywa. Shida ni kwamba unaweza ukawa profesa na ukadanganywa. Kule chemistry unajua kuandika ethanol, chemical formula, unaandika alcohol vizuri, unaandika na kuna ile nani ndefu ile nishasahau. Ile Schrödinger equation, najua wengine mmeshasahau. Unaandika Schrödinger equation ndefu sana. Wengine ambao hamjasoma msiogope hiyo. Alafu inatokea mtu huyo kanisani anadanganywa. Kwa sababu akiingia ni kama vile kuna button kwenye ufahamu inaitwa switch off mind, open up free mode. Maana yake whenever a pastor will take you, just go, don't think. Kwa akija unaambiwa vipi, wangapi wameota ndoto wako shule ya msingi, wanyanyua mikono, walikuwa njooni mbele, nyie akili zenu ziko shule ya msingi, nafsi zenu zimetekwa kule. Alafu unaambiwa ili ujikomboe unatakiwa utoe 500,000 5. Mtu mwenye akili tu atauliza, sasa akili yangu iko shule ya msingi, mimi hapo 5,000 na 500,000 naijuaje? Na nimejuaje njia mpaka nikafika hapa? Hapa una doctrine yoyote, una akili tu. Haleluya. Ndio maana fundisho sahihi linakufungua kwanza akili. Ghafla maandiko ambayo yalikuwa haeleweki yanaanza kueleweka. Yanaanza kupata mistari ambayo ulikuwa unayapita kwa kasi, unaanza kutuliza boli kwanza. Huyu mwandishi alimaanisha nini? Bwana asifiwe. That's very important. So handling this book is very important. Very important. Sababu kinachosumbua watu wengi actually kwenye hichi kitabu ni kwa sababu watu wame specialize, wana mistari pendwa mingi. Wana mistari pendwa kibao. Yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kuna mistari iko kwenye vichwa vya wapendwa ambao hawajui ameandikwa wapi, hawajui alikuwa na maana gani, kwa nini mwandishi aliandika hivyo. Yako tu. Yako tu. Najua hapo mwanzo, ukisoma mwanzo tayari umeshaenda mstari wa 26. Sasa pale kidogo kama vile kuna mpunga, kuna utajiri, kuna mali. Sema hatumfanye mtu kwa mfano wetu wakatawale. Hapo unawaza ng'ombe, unawaza nini, na unawaza kutawala mpaka mali za jirani zako, unawaza hivyo. Shida ni kwamba hata kutawala utawali. Simba mwenyewe akija unakula kona, unatawala nini sasa? Sababu unakimbilia tu. Unatoka mwanzo, kuna sehemu hagusagi, mambo ya Lawi hagusagi. Sababu haelewi, au sio? Unaenda kuingia Kutoka, unatoka kafa pale. Mambo ya Kutoka ni noma. Unaingia mstari wa 14, mlango wa 14 mstari wa 14. Nanyi mtanyamaza kimya. Naye Bwana atawapigania. Usomi hata mbele. Alipoenda mbele za Bwana, Bwana akamwambia waambie waendelee mbele. Na wamekaa kimya miaka 20, unanyamaza tu kimya. Maana ulikuwa una haraka. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati watu wanakula mpaka 28. Huku nyuma hataki kujua. Na 28 wanafika 13. Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Akati anaingia kwenye chumba cha mtihani ndo anachomoka nayo hiyo. Na utakuwa kichwa wala utakuwa unaingia kwenye chumba cha mtihani, alafu wote wapendwa 20 mnakiri utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Nani awe shingo sasa hapo? Ikitoka kuna jamaa mmoja asiyeamini ni top. Ana 100. Wewe una 70. Umekuwa kichwa, umekuwa mguu. Na asomi moja moja inasemaje? Utakapoisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yote nikuagizayo hivi leo, ndipo hiyo hataki. Kanuni na masharti na vigezo havitakiwi. Unaingia kwenye dimbwi lisilo na vigezo. Bwana asifiwe. Na kwa kutokufuata hiyo sauti anasema ndipo mabaya haya yote yatakupata. Hataki hiyo. Hataki hiyo mbele hiyo. Sasa utaoa mke na atalala nayo mwingine. Utaki hiyo. Lakini najua umekosea mstari wa kwanza. Kama ulitaka kupata kwa sababu ya hizo kanuni, anza mstari wa kwanza. Sasa magonjwa yote ya Misri yanakuwa juu yako. Sijui nani yanayowasha, sijui nini. Na wenzetu wanachukua corona kule. Na corona.
Kwa nini? Tuko sharp, tunawahi mahali. Kwa hiyo hesabu hapendi sana. Lakini hesabu wanatukuaga tu ile Yeriko. Yeriko pale. Unajua Yeriko, unahamia pale, unaenda kidogo unamtafuta mama nani pale, yule Rahabu kahaba. In fact Wakristo wengi wapendage kwa sababu kuna kahaba pale. Shida ni kwamba mpaka kwenye Agano Jipya wanaandika yule Rahabu kahaba kwa imani, ikuvuruge zaidi. Na unawezekana akawa na imani kuliko wewe ambao hujawahi kukubuhu kwenye ukahaba. Haleluya. Nataka tu uone namna ambavyo tunaendaga chaka. Unakimbia Isaya, ukifika Isaya kuna mistari yako. Ngapi hiyo? 61. Na ile 62 anasema sijui nini na nini na nini, utajiri wa mataifa utakujilia. Mpaka leo mbona huna? Umeona eh? Na kwenye maombi tunapenda ile Isaya 26, nani 43 mstari ngapi yule? Anasema eleza hoja yako upate kupewa haki yako. Kwa unatumia kubishana na Mungu pale. Naleta hoja yangu hii. Hii nimekutumikia miaka 40, nipe mume sasa, nifanyie hivi. In transaction, Mungu fanya maana nimefanya. Haleluya. Ukiingia Mathayo wanakimbiaga 7. 7 7. Ombeni nanyi mtapewa. Alafu amekuta ameomba mambo 240, hakuna hata moja aliyopewa. Shida ni nini? Bwana asifiwe. Marko 11:23. Yote mwaombayo katika sala mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Mlima gani mwawe kuhamisha? Utaki tu kutulia pale ujifunze mwandishi alikuwa amekusudia kitu gani. Bwana asifiwe. Luka tunaanzaga 1:37. Mafahamu eh? Luka 1:37. Inasemaje? Eh? Yote yawezekana, maana hakuna lisilowezekana kwa nani? Okay, Mungu anaweza kusema uongo. Mbona haliwezekani hilo? Kuna namna fulani ukisoma Biblia ovyo unatoka na vitu ya ovyo. Kwa hiyo sio kwamba Biblia ina shida. Ni kwa sababu wasomaji wa hiyo Biblia wana shida namna wanavyoihandle hiyo Biblia. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa kunakuwa na shida mahali kwenye handling scripture. Kwa nataka kidogo tuangalie what's happening kabla sijafika Wafilipi 4:13. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mambo gani? Leo umechelewa ibadani, mbona hujaweza hiyo? Bwana asifiwe. Kwa lazima tujifunze, sema tujifunze. Tujifunze hatua kwa hatua mambo yatakayotusaidia katika kuelewa maandiko. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 5. Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 39. Mwambie mwenzako upo hapo. Nikipata mtu wa mic atakuwa ananisaidia hapo, pastor. Okay. Unajua umewahi kusikia kinaitwa mafundisho potofu? Mtu anayefundisha mafundisho potofu anatumia kitabu gani? Biblia. Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukatumia Biblia kufundisha upotofu, si ndio? Ukisikia nabii wa uongo anatumia Qur'ani. Anatumia Gita. Anatumia Tripitaka. Anatumia nini? Biblia. Unajua haitoshi ya kwamba unanukuu kwenye Biblia ili iwe kweli, eh? Halo? Unajua mtu wa kwanza kunukuu maneno ya Mungu, brother, toa hiyo kitu masikioni. Mtu wa kwanza kunukuu maneno ya Mungu, unajua ni shetani, eh? Eh? Kwa kunukuu sio kujua au sio kutumia vizuri. Aliyemwambia Hawa, je, hivi ndivyo Bwana alivyosema? Okay, majaribu kwenye Luka 4 na Marko 4, nafikiri Mathayo 4. Yes, na Luka na Marko 4. Yesu aliyokuwa jaribiwa ilikuwa ni kunukuu, eh? Imeandikwa, sema imeandikwa. Kwa wakati mwingine mtu anakutight na Unaona hata imeandikwa usimwache mwanamke mchawi aishi. Usimuonee huruma. Kwa sababu fanya nini? Kwa kuandikwa haitoshi. Sababu hata shetani anaweza kunukuu maandiko yet asiwe amenukuu vizuri. Tunaelewana mpaka hapo? Because that's very important. Kwa hiyo tunasoma Yohana 5:39. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndio sorry, na hayo ndio yanayonishuhudia. Ngoja niambie maneno, twende kidogo. Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo. Ngoja niwaambie kitu. Kitabu ambacho Mafarisayo walikuwa wanatumia na Yesu anatumia ni vitabu viwili tofauti. Kwa Yesu akiingia hekaluni anakutana na kitabu gani? Yesu aliwahi kusoma Mathayo? Yesu hakuwahi kusoma, aliwahi kusoma Luka? Ufunuo wa Yohana? Hakuwahi. Okay, kama Yesu alisoma maandiko, alisoma vitabu gani? Okay. Kwa hiyo ukikutana na neno maandiko kwenye Biblia, ni maana yake nini? Mwanzo mpaka Malaki, si ndio? Ndio vitabu alivyotumia Yesu. Ndio vitabu walivyotumia nani? Masadukayo na Mafarisayo, waandishi, walimu wa sheria na watu wote waliokuwepo enzi zake. Bwana asifiwe. Lakini kwenye kitabu hicho hicho Mafarisayo waliokota matangopori, si ndio? Kwenye kitabu hicho hicho Yesu alifundisha uzima wa milele. Ina maana leo tusingekuwa na Mathayo mpaka Ufunuo, tungeweza bado kufundisha habari za uzima wa milele. Tusingefundisha juu ya utajiri wa Ibrahim. Sababu Yesu haikufundisha utajiri wa Ibrahim kama hela, kama madini yake, dhahabu na nini. Bwana asifiwe. Yesu unaona anasoma, lakini afundisha habari za vita kati ya Israel na Palestina. Au Israel na Wafilisti. Nikisema Palestina wamesema wamemodernize sana. Israel na Wafilisti. Lakini tunaona historia kule. Wala hajawahi kufundisha habari za Daudi alivyotembea na mke wa Uria, japokuwa zipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wala Yesu hakuwahi kufundisha namna ya kuoa wake wengi kama Suleiman. Masuria wake 700 na masuria 300. Bwana asifiwe. Lakini alifundisha specific mambo ya uzima wa milele kutokea kule. Kwa hiyo ina maana tukisema maandiko, basically ukisoma kwenye Biblia yako unasoma Mathayo, Yohana, Luka, Ufunuo, ukikuta neno maandiko unawaza nini? Kwa sababu ndio vitabu alivyokuwa anatumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa anaposema mwayachunguza maandiko, anazungumzia vitabu gani? Sawa eh? Kuchunguza maandiko ni kubaya, ila unaweza ukachunguza vibaya. Naomba uandike hiyo. Kuchunguza maandiko sio kubaya, ila unaweza ukachunguza maandiko vibaya. Searching scripture is not wrong, but you can do it wrongly. Hallelujah. Kwa Yesu anasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kitu cha kushangaza hapa, ukisoma siku ya kwanza nasoma kidogo nishangaa. Sababu amesema mnayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Kikawaida ukiambiwa Biblia hii ina uzima wa milele, you are about to believe kwamba Biblia ina uzima au maandiko yana uzima wa milele. Lakini anasema maandiko hayana uzima wa milele. Ah! Si kama vile unapigwa na butwa eh? Sasa kwa nini nabeba? Tuliza boli, sio na haraka. Sasa mnachunguza maandiko kwa sababu ninyi mwadhani ya kwamba mna uzima wa milele ndani yake. Alafu akasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hiyo tukiweka kwenye lugha rahisi ya kwetu, maandiko ya Agano la Kale ni ushuhuda wa Kristo.
Ina maana uzima wa milele hauko kwenye maandiko, uko kwenye mtu ambaye maandiko yanamwelezea. Kwa kama unachunguza maandiko, unachunguza kumpata Kristo. Iko vizuri hapo eh? Sio kupata uzima, kwa sababu ndani ya Kristo ndo kuna huo uzima. So when you search scripture, you are not searching for the sake of searching. You are searching to find a person. Unavyochunguza maandiko, huchunguzi kwa lengo la kuchunguza, unachunguza ili umpate mtu anaitwa Kristo. Hiyo inatakiwa ikae kwenye kilindi cha moyo wako. Iseto kabisa. The primary purpose of scripture is to explain Christ. Kuelezea Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ili mtu maandiko yawe na maana kwake, inatakiwa ufunuo wa Kristo uwe na maana kwake. Kama usivyovuta moyo wake, maandiko yatakuwa kitabu cha ovyo. Anasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Mstari wa 40 anasema hivi, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Kwa hajasema hakuna uzima, ameeleza namna ya kupata uzima kwenye hayo maandiko. Inakaa kwenye ufahamu wako vizuri. Kwa anasema hivi, ukitaka kupata uzima kwenye maandiko, usitafute uzima kwenye maandiko, mtafute shujaa wa uzima kwenye maandiko ambaye ni Kristo. Kwa maandiko ni kama kidole kinaelekeza mahali alipo Kristo. Kwa ukifunuliwa Kristo ndio umepata uzima. Kwa hiyo unaweza ukasoma maandiko mpaka ukachanganyikiwa, lakini ukaondoka kapa. Kwa sababu nini? Christ is not the focus. Bwana asifiwe. Yaani natamani tu hiyo kae kwenye moyo wako, iseto. Seto. Seto. Bwana asifiwe. Kwa huingii kwenye maandiko kutafuta ndoa, namna ya kushinda ndoa za mitara, namna ya kuwa na nasikia mtu mmoja afundisha kwamba ni vizuri kuoa house girl. Mbona anasema house girl ni bonus. Mbona Ibrahim alimchukua Hajiri? Kwa hiyo hawa ni bonus. Can you imagine mtu anasoma Biblia namna hiyo? Mtu anasoma Biblia anasema unajua pombe sio mbaya. Unatafuta pombe kwenye Biblia. Akili. Wenzako wanamtafuta Kristo, wewe unatafuta pombe. Nataka nisome kwenye Agano la Kale kama kunywa pombe ni dhambi au si dhambi. Ushachemsha kwenye njia unaanza. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna maswali mengine yanaonyesha kiwango kikubwa cha utoto. Eti pombe ni dhambi au si dhambi? Vipi, unataka kunywa? Una kiu? Kristo hajakutosheleza? Bwana asifiwe. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Zamani Munishi aliimba, Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Sasa wajiuliza vyote nini? Bwana asifiwe. Ukimpata Yesu umepata mume. Tunaelewana eh? Kwa hiyo inahitaji nini? Umakini wa hali ya juu. Tunaelewana eh? Umakini wa hali ya juu. Umakini wa hali ya juu. Anasema machunguza maandiko mkidhani kwamba mnao uzima wa milele ndani yake. Halafu anasema hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa nataka kusema hivi, kama unataka kuyaelewa maandiko, unatakiwa uwe saturated na in view na kitu kinachoitwa nini? Christ the giver of life. Kristo shujaa wa uzima. Hiyo inakusaidia mambo mengi. Hili somo ndo Mafarisayo walifeli. Na ngoja nikwambie, tuna Mafarisayo wengi zaidi mtaani kuliko enzi za Mafarisayo. Mbona kila mara Biblia ikishikwa ni namna ya kutoka kiuchumi. Mbinu 15 za kutoka kiuchumi kibiblia. At the moment unasikia hiyo, chukua pamba, weka kwenye masikio kama unakaa ibadani na kushauri.
Hiyo ni apostolic guidance. Take it. Au fanya kama wanafanyaga wenzako, wakikaa hivyo wanaandika utajiri katika Kristo, wanaandika notes zao. Kwa akimaliza akisema amen, unasema asante Yesu, amen. Amen hii unasema ni ya kwako, sio ya notes zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey! Kuna vitu ukisikia, yani kadri unavyofunuliwa Kristo, kuna vitu ukisikia watu wanafundishwa kichwa kinauma. Hii na hii imetoka wapi? Hivi unajua utajiri mataifa unaweza kuwa nayo bila kuwa na Kristo? In fact, hata ukitaka kuwa tajiri, mbinu ni rahisi sana. Muulize tu mtu yote mwenye mpunga mrefu. Hakai kwenye maombi watoboe kiuchumi. Ndugu yangu, kama unaomba utoboe kiuchumi kwenye maombi ushachelewa. Mama yangu Masai, hautatoboa. Kutoboa kiuchumi haitoki kwenye maombi. In fact, unaweza ukakaa kwenye maombi na ukapata guidance ya roho namna ya kutoka kiuchumi na bado usitoke. Sababu uchumi unasababishwa na mambo mengi. Mambo mengi. Wewe unalala tu, unaota utajiri. Yataota kwenye ubongo. Hautakuwa nao. Sijasema asema Bwana, nimesema mimi mwenyewe. Hautakuwa nao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo scripture zipate heshima yake kila mara unaposoma. Tumeelewa mpaka hapo eh? Kwa angalia mstari wa 45, Yesu anasema mambo yafuatayo. Tutaangalia alikuwa anamaanisha nini. Anasema msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Twende taratibu eh? Yesu anasema hivi, msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa. Kwa lugha rahisi anasema hivi, Musa anawashtaki Wayahudi, si ndio eh? Anawashtakije? Twende taratibu. Anasema mnayemtumaini. Ina maana Wayahudi walikuwa wanamtumaini Musa, lakini hawamtaki Kristo. Basi tumaini lao halikuwa sawa, si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu Musa aliandika habari za Kristo. Musa aliandika nini? Aliandika vitabu gani? Mwanzo. Aha. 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 Umeshasahau ule wimbo wa shule ya msingi nani wa Sunday school? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vingapi? Vitano. Sasa unashangaa, Musa aliandika habari zangu. Yesu, are you serious? Yes, he's serious. Wewe ukisoma Mwanzo unaona nini? Apple. Unajua ile iPhone ile ni ile Apple iliyotabiriwa, iliyong'atwa sehemu. Tayari unaanza kuona mazingaumbwe. Na unasoma nini? Mwanzo. Yesu anasema Musa huyo, kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeniamini mimi. Kwa lugha rahisi, kama unamwamini Musa lazima unamwamini Kristo. Sasa Musa aliandika akipoint kwa Kristo. Inasetwa hapo eh? Musa inspiration yake ya kuandika kitabu cha Mwanzo ni Kristo. Tunaenda taratibu eh? Hizo unatakiwa uandike ndio notes hizo. Inspiration ya Musa kuandika Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Mambo ya Lawi ni nani? Kristo. Kwa hiyo Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Lawi ni Christocentric na Hesabu. Sema ujumbe wa Kristo. Kwa ukisoma pale kama unaona kondoo tu wanaochinjwa. Unajua pale tumefundishwa kwamba ukitaka kujikomboa toa kondoo. Yaani umesoma kote unatoka na mee. Tunaelewana eh?
Anasema kwa maana kama mngalimwamini Musa mngine, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, Musa aliandika habari za Kristo. Tutakubaliana eh? Musa aliandika habari za nani? Mwambie mwenzako, wewe ukisomaga unatafuta habari za nini? Namna ya kupata mchumba handsome au msichana beautiful kama Rebeka na Raheli, alafu Lea olewe na nani? Haleluya! Anasema lakini msipoyaamini maandiko yake mtayaamini wapi maneno yangu? Angalia yale maneno, uwe makini. Moja, maandiko; pili, maneno. Kwa hiyo Yesu kwenye maandiko yake, kwenye maneno yake hakutofautiana na maandiko ya Musa. Ngumu kumeza eh? Maana ulijuaga Musa na Yesu ana ugomvi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, kama hamyaamini maandiko ya Musa, ndio maana hamuamini maneno yangu. Kwa lugha rahisi, mtu yeyote anayefungua Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, anatakiwa kama anakubali alichokiandika Musa kama ni kweli, anatakiwa muone Kristo. Iko sawa mpaka hapo? Nauliza, iko sawa mpaka hapo? Sawa. Anasema lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Hiyo ni point muhimu sana. Kwa hiyo Yesu, ukisoma huduma ya Yesu kwenye vitabu vya Injili, halikuwa hapingani na mambo ambayo Musa alisema. Ukiona hivyo unasoma kwa haraka. Ukiona hivyo kuna vitu vya muhimu una skip, unaviacha unavyosoma. Kama Yesu alihubiri uzima wa milele, Musa alihubiri uzima wa milele. Si ndio sawa? Upatikanao wapi? Ndani ya nani? Kristo. Mwambie mwenzako, acha hiyo izame kwanza. Sawa eh? Kwa unakubali kwamba Musa ni mhubiri wa Injili kwa sababu Yesu ni mhubiri wa Injili, si ndio eh? Actually Yesu ni Injili personified. Bwana asifiwe. Ni Injili iliyo katika mwili. Ni personality inayobeba Injili. Kama Musa alipoint kwa Yesu, ina maana Musa mwenyewe aliamini Injili. Huwezi kuandika Injili kama huamini Injili. Sawa? Kama huamini Injili, ukishika Biblia unaona mambo mengine, lakini sio Injili. Tuko mpaka hapo. Ndio maana kuna vitabu vya kuchanwa kabisa. Zamani kuta kitabu mambo 12 ya kufanya ili Mungu asikie maombi yako. Sasa hii kaya library yangu hii, hata bahati mbaya. Angalia kwenye Luka Mtakatifu 24. Maagizo ya mwisho ya Yesu baada ya kufufuka yanatusaidia kuona kitu cha muhimu sana kwa ajili ya kutazama maandiko matakatifu. Luka 24. Luka 24 kuna story ndefu kidogo hapa baada ya Yesu kufufuka. Yesu akatokea mbele ya watu wawili, Klopa na mtu mwingine, hajaandikwa jina lake. Lakini wakati wanaongea nao, discussion yao ilikuwa na shida. Sema ilikuwa na shida. Tunaweza kupitia kidogo discussion yao, si ndio eh? Kabla ya kufika iko kuanzia ngapi? Mstari wa 13 tunaweza tukapita pale. Luka 24 mstari wa 13. Leo tutaenda mbali kidogo hapa. Natazama siku ile ile, siku gani? Siku ambayo Yesu alifufuka, si ndio? Watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo haya yote yaliyotukia. Mambo gani yaliyotukia? Jinsi Yesu ambapo alikufa na akafufuka, na ameelezea huku mbele pia, na mambo kadhaa kadhaa aliyokutana nayo. Mstari wa 15, ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Sawa. Kwa hii safari walikuwa watu wanapiga wawili, alafu Yesu akaingia Akawa watatu. Angalia kilichoendelea. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnapotembea? Kwa Yesu, kwa kuna background story iliyokuwa inaendelea. Kwa Yesu amekuja na yeye anaanzisha story. Anawauliza ni maneno gani hayo mnayoongea. Tuangalie mambo atakayojibu kwa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo. Anasema akajibu mmoja wao jina lake Kleopa. Nafikiri ndio maana tumejua jina lake. Akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawaambia, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii. Hiyo ndio identity waliokuwa nayo. Mtu nabii. Sawa. Aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Hiyo habari bado ni sawa, si ndio? Nasi hii sasa ni interpretation ya kufa kwake. Wanatafsiri vipi kufa kwa Yesu? Wanasema nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Kwa kusoma kwao Agano la Kale walijua Masihi atawakomboa Israeli. Kwenye nini? Angalia. Kwa sababu wao walikuwa hapo chini ya utawala, si ndio? Kwa wao walikuwa wakimwaza Masihi akija atatutoa kwenye physical deliverance, atatutoa chini ya utumwa wa Warumi. Warumi walikuwa wanatawala, wawe huru. Kwa definition ya freedom kwa hawa watu ilikuwa ni kisiasa. Kwa hiyo unaweza ukasoma maandiko kwa tafsiri kisiasa, si ndio? Kwamba jamani, Mungu anaipenda Tanzania, Mungu anaenda kuisaidia uchumi wa Tanzania, maana imeandikwa ya kwamba nchi yako itakaliwa na watu. Nchi gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kusoma Biblia kinini? Kisiasa. Unakuwa umepatia, umekosea. Sababu Biblia haisomwi nini? Inasomwa kinini? Kwa jicho la nini? La Kristo. Sasa angalia Yesu atakavyoachana live. Atawachana live kwa sababu hiyo mentality tu ina shida. Namna ya kuwa mwanasiasa bora kibiblia. Kuna washikaji wengi hawaamini Biblia na ni wanasiasa bora. In fact, kama wanataka kuwa kwenye siasa, kanuni za kisiasa mbona rahisi tu? Mbona wanataka kunyonga nyonga Biblia ulazimishe mambo yasiyokuwepo? Hallelujah. So Apostle, naharibu notes zangu. Unaandaa kitabu cha uongozi kibiblia na namna ya kutawala katika nchi. Tunaharibu notes zako. Angalia aliposema, mstari wa ngapi tulishia? 20. 20, anasema zaidi ya hayo yote, leo hii siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo, tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha. Sema walitushtusha. Utashangaa walishtuka na nini? Yaani unajua unasoma unafikiri, kimewashtua. Kwanza kufa kimewakwaza. Kufa kushtuka kimewashtua. Kufuka kimefanya nini? Waliokwenda kaburini wa asubuhi walitushusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake, kimewasumbua. Wakaja wakasema kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai, kimewashtua. Hizi habari za kufurahisha, lakini wenzetu walishtuka. Wasione mwili wake, wakaja kusema kwamba ametokewa na malaika wakisema yu hai. 24. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Kiliwashtua. Ngoja niulize, hawa ni wanafunzi wa Yesu, sio wale 12. Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 12, zaidi ya tenashara. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, ndio maana aliwatokea. Na unaona ana mind kwa sababu aliwapiga shule. Anawaambia 25. Akawaambia, enyi msiofahamu. Kiswahili kimeremba. Kiingereza asemaje? Oh ye foolish. Yaani foolish means You guys, you are not using your mind properly. Shule hiyo yote imetema. Sema imetema. Unajua, ngoja niwaambie shida ambayo kanisa linalo leo, mitume walikuwa nao wale 12 na wale wengine. Wanafunzi wa Yesu. Unajua Yesu alihubiri mara nyingi habari za kufa kwake, lakini walimsumbua kwenye hiyo statement. Kwenye Yohana nafikiri ni 6. Yesu anatangaza habari za kufa kwake, Petro ana mind. Tena ameandika akamkemea. Imagine unachambuliwa, ametoka tu huku mbele kusema, wanasema kule mjini mimi ni nani? Akasema wewe ni mwana wa Mungu. Akasema okay, si damu na nyama vikufunulia hayo. Manake wanangu hapo hiyo depth hujaenda mwenyewe, Mungu akaonyesha. Alafu mbele anasema hivi, vipi saa yangu ikifika mimi na nenda kufa kufa tu unawaza vipi? Kwenye kukatazwa kufa Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani, uyawazi yaliyo ya Mungu. Watu wengine wafikiri shetani aligeuka sura akavaa mapembe. No, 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 no. Neno shetani pale ni upinzani. Satanas. Mawazo yanayopingana na mawazo ya neno la Mungu. Ngoja niwaambie, kwa hawa wakina Kleopa walikuwa wanapingana na mawazo ya Mungu. Kwa sababu ukombozi wa mwanadamu ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ukikataa kufa maana yake umekataa ufufuo pia. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa anasema oh ye foolish, enyi msiofahamu. Kwa kuambia you are foolish haujatukanwa? Umeelezewa uhalisia. Sijasema uhalisia wa ndani, wa wewe ndani ya Kristo. Sasa uhalisia wa ufahamu wako. Uyatumie akili yako vizuri. Sema enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito kuiamini yote waliosema manabii. Anawaambia mna mioyo mizito kuamini waliosema manabii kwa sababu aliwafundisha manabii waliandika nini. Kwa tayari tumeona Musa na manabii waliandika habari za Yesu Kristo. Sawa? Sawa. Sababu ametaja hapa hamuamini yote walioandika manabii. Mambo gani haya yaitwa yote? Kumbuka ukitumia neno yote huo makini, kwa sababu yote sio yote yote. Sisi tumeweka Kiswahili vizuri. All is not all all. Nikisema hapa jamani, all men come here, mnajua kwenye muktadha huu ni wanaume walioko hapa, si ndio? Haina maana wanaume walioko duniani wanakuja hapa. Kwa hiyo ukiwa na mstari unasema yote, usiwaze yote iliyo kwenye kichwa ya dunia nzima. Kwa hiyo ukisoma nayaweza mambo yote, usiwaze yote ya dunia nzima. Angalia yote kwenye huu mstari. Juu yake, chini yake, alikuwa anazungumza nini? Ukisema yote yawezekana kwake aaminie, sio yote ya dunia nzima. Anayeamini hawezi yote. Yote yako kwenye ile eneo. Ndio maana Biblia inasoma kwa muktadha. Context inasemaje juu ya hiyo yote? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana unaweza kusema mambo yote ni yangu. Sasa huyu mke ni wa kwangu, atakuwa kwako pia. Bwana asifiwe. Kwa yote hayo unayaona hapo kwenye huo muktadha. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Anasema akamwambia kuamini yote waliosema manabii. Manabii waliandika nini? Mstari wa 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Hili ni swali lenye jibu ndani. Tunajua namna ya kuandika hilo swali eh? Swali ambalo nasema haujajua kwamba mimi ni mwanaume. Maana yake nini? Mimi ni okay. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Sentensi yake itakiwa iweje? Imempasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Ninyi wakati mnaelezewa mambo manabii kwamba waliandika habari hizo, hamkung'amua. Na tunaweza tukaangalia Yesu mara nyingi alifundisha habari za kufa na kufufuka kwake kwa kutumia manabii. Musa na manabii. Angalia mstari wa 27 anasema hivi, akaanza kutoka Musa. Ina maana alianza kitabu cha Mwanzo. Kwa ukifungua kwenye Biblia yako pale mwanzo kabisa, pale mwanzo imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Kwa akisema akaanza katika Musa, maana yake akaanza Genesis, Mwanzo. Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Ina maana Yesu kwa muda wa masaa mawili wakielekea Emau, ilikuwa ni Emau Yerusalemu, wakielekea Emau muda wa masaa mawili, Yesu alikuwa anafundisha kwa kutumia vitabu vya Agano la Kale habari za kufa na kufufuka kwake. Sema, aposto, hiyo sasa imekaaje? Ndio imekaa hivyo.
Bwana asifiwe. Tunaelewa mpaka hapo eh? Kwa wao wanaanza kuchambua, wanaona ya kwamba kilichoandikwa kule, Yesu anachambua kwamba imempasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Mstari wa 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomhusu Shetani na malaika zake. Mambo yaliyomhusu Shetani na malaika zake. Yaliyomhusu yeye mwenyewe. Muona Bwana wetu alivyokuwa anachambua maandiko. Alichambua kutafuta mambo yanayomhusu yeye. Kwa wewe unao kuchambua, unachambua kutafuta mambo yanayomhusu nani? Hiyo ni key inatakiwa ikae hiyo. Kwa andika hiyo. Tuko mpaka hapo. Tuko mpaka hapo. Sasa ukienda mbele akakutana na wanafunzi wake wengine, mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nikae pamoja nayo. Unajua hii ni journalistic account, ni summary ya mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya, anawaelezea. Sema haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima, sema lazima, yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Torati ya Musa ni vitabu vitano vya Musa. Torati ya Musa inaitwa Pentateuch Kiingereza. Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Angalia alivyoiweka. Kwa Torati ya Musa au vitabu vya Musa, manabii na Zaburi, aliandikwa mambo ambayo yatakuja kutimia kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunasema lazima yatimie yote niliyoandikiwa. Kwa lugha rahisi, una Agano la Kale. Tunaita Agano la Kale, hivyo vitabu vya nyuma huko nyuma ya Mathayo. Hivyo vitabu kinachozungumza pale ni ahadi itakayokuja kutimizwa katika Kristo. Ambao sisi tunaposoma leo, tunasoma hivyo vitabu kama vitabu vya ahadi, lakini ndani ya ufahamu wetu ahadi imetimia. Kwa nini? Kwa sababu Musa na manabii na mwandishi wa Zaburi wanaandika ahadi hiyo iliyokuja kutimia katika Kristo. Ina maana leo tukisoma, tunasoma kama ahadi ambao ndani ya mioyo yetu tunajua imeshatimia. Si ndio? Haleluya. Na sisi hatusomi kama siku moja itakuja kuwa. Imekuwa. Case closed. Deal done. Haleluya. Kwa sisi hatuwezi tunaweza kusoma walichokiandika, lakini hatusemi kama walivyoandika. Hasemi tazama Bwana atakuja naye atakomboa walio katika Sayuni. Sisi hatutaki kusema hivyo. Sasa sisi tulio Sayuni tumekombolewa. Kama mwandishi wa Ibrania anasemaje? Tumeifikia Yerusalemu wa mbinguni. Haleluya. Hasema tu tuko mpaka hapo eh? Kwa anasema yatimizwe niliyoandikiwa katika Torati ya mstari wa 45, ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Sasa unajua ukisoma hapa unaweza ukafikiri aliweka mikono na kufunulia akili upate kuelewa na maandiko. Haleluya. Na kufunulia upate kufanya nini? Kuelewa na maandiko. Ni mke wangu jamani, kwa hiyo msipate taabu. Na kufunulia, sema sasa mdada wa watu huyu anamtengenezea nywele. Kwa akisema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, sio ni kuwafundisha. Bwana asifiwe. Neno pule kuwafunulia ni kama ku open up, kufungua ufahamu wao kwa mara ya kwanza, wanasema kumbe. Sasa unajua hiyo kumbe sio swala la tit for tat, shule ya siku 40. Hapo wenyewe kuna mtu unaanza kusikia masomo yako kwa siku ya kwanza ni kama unavurugwa eh? Hujafika ndo kwanza huko kwepa. Ndo unakwepa. Lakini unafika kumbe. Kwa kufunuliwa maandiko ni training. Sema training. Ukiwekewa mikono, watu wengi wamewekewa mikono na bado wako vile vile. Na siku hizi usipokuwa makini watumishi ni noma. Utawekewa mikono, utawekewa miguu, utawekewa na tumbo. Na utakunywa maji machafu kwa jina la Baba. Si baba nani sijasema. Haleluya. Ili wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ngoja niwaambie, kwa ufunuo wa kuelewa maandiko ni kuelewa kwa nini Yesu alikuja, akafa na akafufuka. Isipokaa kwenye ufahamu wako hauwezi kuelewa maandiko. Kwa lugha rahisi tuseme hivi, tutoke kwenye Yohana 5, si ndio eh? Kwa lengo la maandiko ni kumwelezea Kristo, si ndio? Tumesha seto hiyo eh? Kwa nini kumwelezea Kristo? Kwa sababu ndani yake kuna uzima, si ndio? Huo uzima unapatikanaje? Tunarudi kwenye Luka, kwa kufa na kufufuka kwake tunapata huo uzima. Haleluya. Kwa tayari umeshapata summary ya Biblia. Si nimekaa hivyo? Kwa Biblia ngoja tuseme hivi, maandiko, hatujaja Mathayo kwanza. Maandiko yanamuelezea au yanamshuhudia mtu anaitwa nani? Yesu Kristo. Kwa nini anamshuhudia? Kwa sababu ndani yake kuna uzima. Ili tupate huo uzima lazima afunuliwe kwenye maandiko. Akifunuliwa kwenye maandiko tunapata huo uzima. Lakini huo uzima unakuwa realized kwa sababu alikufa na kufufuka. Kwenye kufa na kufufuka kuna equation kubwa iko hapo. Ndio maana Yesu alipoelezea ya kwamba manabii walitabiri habari za mambo hayo, walipoelewa anasema wamefunuliwa wapate kuelewa na maandiko. Imesetwa mpaka hapo? Nauliza, imesetwa mpaka hapo? Sawa. Kwa angalia mstari wa 46, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa. Sema ndivyo ilivyoandikwa. Kwa maandiko yameandikwa. Kilichoandikwa kwenye maandiko ni kwamba Kristo atateswa. Na kufufuka siku ya tatu. Equation inaongezeka hapo. Kwa tushajua kwamba Kristo amezungumzwa kwa namna gani. Luka ametuambia ya kwamba mateso yatampata, atakufa na atafufuka siku ya tatu. Sawa? Iko imesetwa mpaka hapo? Okay. Okay. Ukisoma Agano la Kale, vitabu vyote Mwanzo mpaka Mathayo, utaona hizo habari peke yake. Okay. Unafikiri Agano la Kale lote lina habari za Yesu kufa na kufufuka peke yake? Kuna watu wanaoa pale, Kuna watu wanakufa kule. Kuna watu wanapigana vita. Kuna historia ya Waisraeli kule, si ndio? Kuna uumbaji kule, si ndio? Kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuna vita vya nchi na nchi. Kuna safari ya kutoka Misri kwenda Kanani, si ndio? Na sio kwamba ni uongo, ni story ya kweli. Okay, je, lengo letu ni kupata story ya kweli au kumpata Kristo? Aha. Kwa hiyo ni kweli unaposoma Mwanzo mpaka Malaki kuna habari nyingi, lakini katika habari hizo lengo ni kufundisha habari za Kristo. Haleluya. Ndio maana hata unaposoma mwanzo wa vitabu vya Injili kama Mathayo, anatajwa habari za Kristo, anatajwa ile lineage inatajwa. Fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, alafu ilipofika sehemu akamzaa Kristo, ikawekwa nukta. Sasa aliyekuwa anatafutwa ni nani? Kristo. Kwa heshima ya maandiko ni Kristo. Ndio maana mitume hawakuendelea baada ya pale. Baada ya Kristo ikaaje? Nukta iko pale. Haleluya. Sasa hiyo tu anasema unajua unasoma fulani akamzaa fulani. Sasa inatusaidia nini? Inakusaidia kujua ya kwamba kidole cha Mungu kinapita tu kwenye nani? Na unasoma kabisa Adamu akamzaa Kaini, Kaini akamzaa. Hata kama Kaini alikuwa na watoto 20, we don't care. Tunamtafuta yule ambaye tutakuja kumuona Kristo. Akaja mpaka Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu. Hivi ni Yusufu au mwingine? Yuda. Mtajua wenyewe. Alafu inafika mpaka unaona Mariamu ajitokeza hapo. Alafu Yesu anazaliwa. Alafu kalamu zikawekwa nini? Chini. Hiyo ndo namna ya kuheshimu na kumheshimu Kristo. Kalamu zikawekwa nini? Chini. Maana yake kilichokuwa kinatafutwa siku zote ni when will Christ come? Kristo alipopatikana kalamu zikawekwa nini? Kwa nini? Lengo la kutafuta fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fundisho lake lote lile sio kujua kwamba watu wana keep records. Hawa watu wanatunza family tree. Namna ya kukomboa family tree, keep records. No! Lengo ni kumuona Kristo. Haleluya.
Ndio maana unaona kuna watu matajiri wamekwepwa, watu wenye nini wameachwa, wanatafutwa tu. Yaani hata kama ueleweki ueleweki, lakini kwenye lineage yako katokea Kristo. Ndio maana unamwona mpaka Rahabu katajwa. Yule mzee mpenda kaja. Tii! Rahabu hapo anaandika akamzaa kwa yule Rahabu kahaba. Yaani yule mama alikuwa noma. Katoka kwenye kuitwa Rahabu, kwenye ukahaba, kaingia kwa Israeli na akachukua kombe. Kaolewa na kazaa, kaingia kwenye lile ya Yesu. Chezea imani eh. Imani ni noma. Unasahau vimeo vyote vya mtu. Naona Mungu anaangalia imani ya mtu kuliko vimeo vyake. Hivi unakuwa Ibrahim anaitwa baba wa imani. Hakuwa na mafunyo funyo eh. Lakini unaona ndio rafiki wa Mungu. Kwa nini? Aliamini. Unafikiri urafiki wa Mungu, unajitahidi uwe rafiki wa Mungu, usikosee. Ndio hapo umeanza kuwa adui wa Mungu. Marafiki wa Mungu sio watu wasiokosea. Marafiki wa Mungu ni watu wenye imani katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. I want to be a friend. Lord, I want to be your friend. Kwa matembea hivi usije ukakosea ili uwe rafiki ya Mungu. Sijasema kukosea ni kitu kizuri. Nimesema kinachomfanya mtu awe rafiki wa Mungu ni kuamini katika kazi yake iliyofanyika ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona Ibrahim anatajwa kwa imani. Ibrahim. Unajua the only thing God record is things done in faith. Basi. Mungu hana kitabu, ndio maana anasema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Mungu hana hicho kitabu. Mungu ana kitabu kimoja, ndio kitabu cha uzima ambayo ni Yesu Kristo. Hapo ndipo unapoandikwa nukta. Hana kitabu kingine. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema God has no record of sins. Aandikeje? By the way, hata akiandika atapeleka wapi? Kwa hiyo unapomwambia afute, unamwambia kama vile amekaa pale, mkono wa kushoto anaandika wenye dhambi, mkono wa kulia anaandika wenye. Mungu ana exercise book, kitabu cha Amofia, anaandika pale. No. Ndio maana ukiongelea kwenye kitabu cha Waebrania utacheka sana. Wale wazee, mambo yaliyotajwa ni mambo yaliyofanyika kwenye imani tu. Kwa imani Ibrahim akamtoa Isaka. Kwa imani akatoka asijue anapoelekea. Sio akaua watu 10,000. Anything done in faith was recorded. Kila kitu ambacho Mungu anarekodi. Ndio maana anasema Mungu hahesabu mambo ya dhambi. Anataka watu wote wakae kwenye sehemu ambayo wanapokea haki yake bure. Basi. Basi. Unafikiri Samsoni usiyempenda kaja, katajwa kwenye Waebrania 11. Sasa muda ungetosha ningeandika habari za Samsoni. Shida Samsoni tukisomaga tunaona tu shida yake na Delila. Na mtu aliye hamna aliyemkamata ugoni. Umesoma tu amekatwa nywele. Nani pale haijaandikwa kama amekutana naye kimwili. Ila Wakristo sasa imagination. Unajua Bwana unaweza ukaolewa na Delila. No! Akakata nywele, akakuondolea upako. Hukujawahi kupakwa. Acha kuwasingizia watu. Angalia kinachotokea. Samsoni anatajwa kwenye Hall of Faith. Unajua unaweza usitimize kusudi la Bwana kwa sababu ya mwanamke. Je, Samsoni ametajwa kwenye Hall of Faith? Acha kujisingizia mambo ya ajabu. Mwanamke hawezi kufanya usimtumikie Mungu wala mwanaume. Unless hujui maana ya kumtumikia Mungu. Sasa unaweza ukawa na ndoa iliyobunguruka lakini huwezi kuacha utumishi. Kwa sababu unajua sio kwa sababu ya ndoa yako ndio maana uko kwenye utumishi. No. Ngumu kumeza. Sababu inabidi utapike kingine. Bwana asifiwe. Kwa Samsoni anatajwa. Anasema Samsoni kwa imani, Samsoni. Kwa Samsoni alikuwa na imani. Kwa Samsoni tutamkuta mbinguni, ndio kwanza yupo. Ili ukwazike vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na yule Yakobo muongo, ili utulize boli. Huko achukue ilisi. Waliotenda mazuri ingieni huku. Mlango mmoja tu, alimwamini Yesu Kristo. Nukta na nukta kabisa. Maana kuna mwisho na mwisho kabisa. Unaweka nukta na kutulia hapo, unasigina. Bwana asifiwe. Kwa imani ni katika nini? Kristo. Ndicho manabii walichokuwa wanafurahia. Haina maana hawajachemsha mambo mengi, walichemsha. Lakini it was not recorded kwa sababu it's not of faith. Tumeelewana mpaka hapo?
Kwa akamwambia Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Hii kuzungumza habari za toba na ondoleo la dhambi ni sana kusema uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Actually neno toba lisikuzingue kwa sababu watu wengine wanamwaga kichwa. Toba hapa ni neno la Kigiriki metanoia, ambayo inatengenezwa na maneno mawili, meta na noea, ambayo maana yake ni badiliko la fikra. Ni kama vile umefahamu kitu ukasema yes. Kwa toba hakuna sehemu yoyote Yesu alifundisha toba kama kitu cha kufanya kwenye maombi. Natubu. Hakuna sehemu yoyote waliotoa wameokota walivyojua. Yesu alifundisha toba kama badiliko la fikra. Mitume walifundisha tufanye nini? Tubuni. Alafu hapo hapo tubuni maana yake nini? Ulivyokuwa unamtazama Yesu tofauti, anza kumtazama namna nyingine. Baada ya kumuona kama fundi seremala, fundi seremala? Yeah, alikuwa fundi seremala. Baada ya kumuona kama fundi seremala, unamuona kama Bwana na Mwokozi wako. Kwa mfano, kama ulikuwa unachukulia Biblia kama kitabu cha kila kitu, tayari umeanza kuona kama kitabu kinachofundisha habari za uzima wa milele katika Kristo. Hiyo umetubu. Watu walikuwa kwenye semina kama hii ni kutubu. Kwa hiyo unatubu wakati unafundishwa, sio kwa kwenye maombi. Eh? Si ndio maana yake? Kwa anaposema habari za angalia, watahubiriwa habari za toba. Kwa hiyo toba inahubiriwa. Kwa wakihubiriwa wanageuka. Wanaanza kutazama namna tofauti. Kule kutazama tofauti inaitwa nini? Toba. Bwana asifiwe. Kwa ukisema nimetubu unamaanisha nini? Nimelia. Nimebadilika, si ndio? Sasa hivi nawaza tofauti. Kwa toba na msamaha wa dhambi. Kwa nini ameunganisha toba na msamaha wa dhambi? Kwa sababu wakitubu wanasamehewa dhambi au wanaondolewa dhambi. Bwana asifiwe. Kesho naweza tukaingia kidogo ndani hapa. Kwa sema mataifa watahubiriwa habari za toba. Inapatikana wapi? Ndani ya Kristo. Hata ukisoma Yohana mwenyewe alikuwa anahubiri toba. Watu wamgeukie yule atakayekuja. Wamwamini yule atakayekuja. Kwa kutubu ni change of mindset. Tuko mpaka hapo eh? Haleluya. Haleluya. Kwa Luka ametuandikia vizuri ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa na manabii. Takusaidia mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa na manabii, ya kwamba Kristo atafanya nini? Atapata mateso na siku ya tatu atafufuka. Sasa niliwaambia tunaposema maandiko matakatifu, ngoja tuone mitume walivyokuwa wanafanya. Angalia kwenye Mathayo, Timotheo wa pili mlango wa 3:15. Timotheo wa pili mlango wa 3:15. Angalia kidogo juu ya haya maandiko matakatifu. Timotheo wa pili, mmoja awe ananisomea. Itasumbua eh? Achana nayo, nitasoma mwenyewe. Timotheo wa pili mlango wa pili mlango wa 3 mstari wa 15. Anaandika hivi. Mstari wa 15. Tuanze 14. Anasema bali wewe ukae katika mambo hayo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni kina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto, sema tangu utoto, umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu wa imani iliyo katika Kristo Yesu. Mambo kadhaa ni ya muhimu kuangalia. Anasema hivi, tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Unapozungumza umeyajua maandiko matakatifu, unajua Timotheo hakuwa na Mathayo, hakuwa na Luka. Kwa hiyo anasema umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanafanya nini haya maandiko? Yanaweza kukuhekimisha. Yanaweza kukuhekimisha. Neno kuhekimisha pale ni sofizo. Maana yake anaweza kukupa skill, anaweza kukupa namna. Namna gani? Ameeleza hapo. Upate kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Angalia, upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Angalia neno upate, Kiswahili hakijaweka vizuri. Sababu unapoongea na Timotheo humwambia apate wokovu, tayari ana wokovu.
Ndio maana Kiingereza kimeandika unto salvation. To have to be wise unto salvation. Maana yake to be skilled on salvation which you have received in Christ. Kwa lugha rahisi anasema hivi, ni kufanywa kuwa na hekima au kuwa na namna ya kutembea katika wokovu ulio katika Kristo Yesu. Sawa? Huu wokovu unapatikanaje? Kwa imani. Sasa nataka niweke mambo kadhaa sasa. Tujenge msingi wa tatu. Tumesema hivi, kwa hapa anaonyesha hivi ya kwamba maandiko matakatifu yanakupa hekima, niweke vizuri, ya kuenenda katika wokovu. Haleluya. Haleluya. Okay. Kuna kitu unakipata? Tulianzaje? Lengo la maandiko matakatifu, nataka hiyo chati uwe nayo, ni kumuelezea Yesu Kristo. Kwani tunamuelezea Yesu Kristo? Ni shujaa wa uzima. Kwake atakayemwona, atakayemwamini anapata uzima. Huo uzima unapatikanaje? Luka anasema kwa kufa na kufufuka kwake. Huo uzima ni sawa sawa na kuondolewa dhambi. Sawa? Kwenye Luka 20 na ngapi? Na 4:47. Tuko mpaka hapo? Sawa? Kwa tukisema hapo, tunasema hapo mpaka hapo mtu ameokoka. Mtu anayeamini ya kwamba Kristo alikufa nafasi yake kwa ajili ya dhambi zake, akafufuka ili amhesabie haki, sawa sawa na Warumi 4:25, maana yake mtu huyo amesamehewa dhambi. Sawa? Au amepata wokovu. Sawa? Kwa sababu kulingana na Mathayo 1:21, kupata wokovu ni msamaha wa dhambi. Si ndio? Sio kuokolewa kutoka kwenye nani zingine zingine. Maana malaika anasema pale, huyo mtamuita jina lake Yesu, Yeshua, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa wokovu ni kutolewa katika dhambi au kupokea msamaha wa dhambi. Sawa? Sawa. Yohana Mathayo 1:21 imeeleweka? Sawa. Kwa tushajua ya kwamba mtu anayeamini alichokifanya Yesu Kristo anakuwa ameokoka. Kama ameokoka anakuwa amesamehewa dhambi. Sawa? Good. Kama amesamehewa dhambi, sasa maandiko yana kazi gani kwa ajili ya mtu kama huyu? Anasema yapate kumhekimisha. Sio ili apate wokovu. No, no, no. Unto salvation maana yake katika wokovu. Ile kukuhekimisha ni neno sofizo ambayo ni skill. Skill ni lugha ya kiutendaji. Sawa? Kwa ni sawa tukisema lengo la maandiko matakatifu ni kumsaidia huyu aliyepokea wokovu kuenenda katika wokovu aliyopokea kwa imani. Imeshakaa vizuri sasa, eh? Kwa hiyo maandiko yanakufundisha namna ya kupata wokovu na namna ya kuenenda katika wokovu. Halo? Halo? Ambao sasa tunaweza kuelewa kwenye namna ya kuenenda katika wokovu, vitabu vya nyaraka vimechambua kwa uwazi zaidi. Vitabu vya nyaraka chambua kwa uwazi zaidi. Haleluya. Mwambie mwenzako mpaka hapo umeunganisha notes. Kwa sema lengo la maandiko matakatifu ni kumfunua Kristo, kwa sababu ndani yake kuna uzima, na huu uzima ndio kuokolewa, ndio kusamehewa dhambi, ambao unapatikana kwa sababu lile lililotabiriwa ya kwamba Kristo atapata mateso na kufufuka siku ya tatu limeshatokea. Kwa hiyo mtu anayeamini hayo anakuwa ameokoka. Lengo la maandiko matakatifu ni kumsaidia pia kuenenda sawa sawa katika wokovu. Si unaelewa mpaka hapo, eh? Ina maana unaweza ukafundisha Christian walk kwenye Agano la Kale. Kwa unaweza ukasema ndugu zangu mpendane kwa kutumia Mwanzo mpaka Ufunuo. Shida ukishukua Mwanzo mpaka Ufunuo unaingia Zaburi ya 33. E Bwana teta nao wanao teta nami upigane na hapo unawaza jirani yako wanaopigana na weka makapi mbele ya upepo malaika Bwana njia yao utelezi. Unasema unatafuta hapo umepata Christian walk, eh?
Haleluya. Nitakuonyesha kwa nini hatuoni vitu kama hivyo tunaposoma Agano la Kale. Sasa taratibu eh? Maana lakini mtumishi imeandikwa. Tusikamatane hapo. Nishakwambia kwamba imeandikwa ina maana unajua imeandikwaje. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa tayari unaweza kufundisha mwenendo wa upendo kwa kutumia maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo tunaweza tukakata Biblia tukaondoa Mathayo mpaka Ufunuo na bado usipungukiwe. Apostol anasema nini? Kwani hiyo Yohana, hiyo nani? Hiyo Warumi unayosoma mwenzako alikuwa anachambua nini? Tutaangalia, si ndio? Mwenzako alikuwa anachambua nini? Ina maana inabidi tuwe na skill ya kwamba tukisoma Mwanzo tuanze kufundisha mwenendo wa upendo kutoka Mwanzo. Mama yangu. Tunaelewana mpaka hapo? Hallelujah. So we can even teach it kutoka kwenye Genesis. Kabisa. Kufanya namna ya kupenda jirani yako kama nafsi yako kutoka kwenye Kutoka. Kwenye Mambo ya Lawi. Paulo anasema umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha neno pale upate tuweke Kiingereza ile antu katika wokovu unaopatikana kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Sawa. Mstari unaofuata unasemaje? Mstari wa 16. 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hapa anaposema kila andiko lenye pumzi ya Mungu anazungumzia Mathayo. Umeshaelewa eh? Kwa maandiko yamefuviwa. Anasema yana pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika nini? Haki. Kama inawaadibisha katika haki, ina maana hao wako katika haki. Hii ni lugha ya training, mafunzo, mafundisho. Kwa unapotumia maandiko matakatifu ni kumsaidia yule mwenye haki aliyepokea haki ya Mungu aenende kwa usahihi katika haki hiyo. Ni sawa eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amesema mstari wa 17, ili mtu wa Mungu, sema mtu wa Mungu, awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Hapa anasema mtu wa Mungu awe kamili, ameelezea ukamilifu wake ni nini? Aweze kutenda kila tendo jema. Sio ukamilifu ili apate wokovu aende mbinguni, no, kwa ajili ya Christian walk. Maisha yake ya kila siku ya reflect haki aliyopokea, ya reflect ukombozi aliyopokea, ya reflect Kristo aliyempokea. Bwana asifiwe. Ni kitu cha kila siku, awe kamili, maana yake aweze kudisplay asili yake. Tumeelewa mpaka hapo eh? Kwa maandiko matakatifu yanaweza kufanya kazi hiyo yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa sasa Biblia imekaaje? Ngoja niwaambie mambo kadhaa ya kusaidia. Biblia imekaa hivi. Unaposoma Mwanzo mpaka Malaki, basically unachosoma ni ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Tuko mpaka hapo eh? Ni promise ya ukombozi wa mwanadamu. Ndicho unachosoma kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Kwa watatumia lugha nyingi za mambo yajayo. Lugha ambayo kiumbe kipi hakitakiwi kutumia. Baba ameokoka hivyo, na baba umkumbuke, umpe uzima. Ameokoka hivyo. Sio futuristic. Ni present participle. Sio ndio imekaa vizuri au ni present continuous? Imekamilika, maana yake deal done, case closed. Kama nao anatembea nao. Hallelujah. Tuko mpaka hapo eh? Kwa maandiko hayo unapoyasoma unasoma ahadi ya ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. Ndio maana anasema yote yaliyoandikwa na manabii yatafanya nini? Yatatimia. Je, yametimia? Ndio. Bwana asifiwe. Unaposoma Mathayo mpaka Yohana, unasoma kitu kinachoitwa eyewitness account. Ni ushahidi wa macho ya kwamba yule aliyetabiriwa, shujaa wa uzima ambaye maandiko alikuwa amemuelezea, yuko mtaani. Haleluya. Ngoja tusome kidogo kwenye Yohana 1. Yohana 1, sio haraka, haraka. Injili ya Yohana Mtakatifu 1. Injili ya Yohana Mtakatifu 1.
Tuanze kabisa mwanzo hapa. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 29. Mstari wa 29. Hakikisha unaandika, usipoandika hapo utalala, utafuta na roho ya usingizi. Ana mwenye roho ya usingizi jamani. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Angalia namna nani Yohana anavyomuaddress Yesu. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake kwamba yuaja. Unajua Yohana ni last prophet aliyekuwa na point Yesu. Ni last prophet ambaye Yesu amepata yote aliyompata na yani yale aliyotabiriwa yanaonekana sasa kwa macho. Bwana asifiwe. Yanaonekana sasa, yuko mtaani. Anasema huyu ndiye aliyesema habari zake. Anasema huyu ndiye niliye na habari zake kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Amesema amekuwa mbele yangu. Kwa habari za Yesu asijaanzia na Yohana. Yohana anasema alikuwa mbele yangu. Maana yake before I came he was. Bwana asifiwe. Kwa Yesu sio evolution ya Mathayo mpaka Ufunuo. Yesu ni habari iliyokuwepo kabla ya kuumba msingi wa ulimwengu. Sawa. Anasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Na yeye Yohana anamuona kwamba atakuja kufanya. Bwana asifiwe. Mstari wa 43 anasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemuona, tumemuona, sema tumemuona. Kwa, ni ushahidi wa macho, si ndio eh? Tumemuona yeye eh? Tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareth. Umeona alivyoiweka? Angalia Filipo anavyomuaddress Yesu. Anasema kile ambacho kilikuwa kinasemwa itakuwa, huyo hapa. Haleluya. Anasema tumemuona. Ndio maana inaitwa eyewitness account. Ni ushahidi wa macho kwamba yule aliyetabiriwa huyu hapa. Kwa lengo la Mathayo mpaka Ufunuo ni kuonyesha kwamba yule shujaa wa uzima sasa anao mwili, yuko mtaani. Iko mpaka hapo sawa eh? Hello. Kwa hilo ndio lengo la Mathayo mpaka Ufunuo, mpaka nani? Mpaka Yohana. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kwenye vitabu vya Injili wameandikaje, alafu nitakuonyesha baadhi ya vitu vya muhimu sana. Angalia, tuanze Mathayo. Mathayo 1:21 hadi 23. Mathayo 1:21 hadi 23. Tunasoma wote, si ndio eh? Tuko tayari kusoma wote? 23 anasemaje? 21 anasemaje? Naye atamzaa mwana. Ili litimie, ili litimie, ili litimie. Good. Kwa hiyo vitabu vya Injili ni utimizo wa ushahidi wa kwamba Kristo atakuja katika mwili. The incarnation wanaita Kiingereza. Atakuja katika mwili. Bwana asifiwe. Anasema hivi, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Angalia namna ambapo wanachambua vitabu vya Agano la Kale. Akaanza kitabu gani hapa? Isaya. Wote mnajua ni Isaya ngapi eh?
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Umeona eh? Bwana asifiwe. Ili litimie. Kwa unasoma kwenye Injili, unasoma utimilifu wa ujio wa Yesu Kristo.